Leo dunia imeharibika.
Naam, awamu ya pili ni ya maswali. Unaweza piga simu kupitia nambari 0727444454 au 0738648881.
Na tukirudi naam Sheikh, tumefunga sehemu ya kwanza kama tumezungumzia vipengele kadhaa, yani tumezungumzia, tumepata kujua maana ya deni, kuna deni ya pesa, na tena tukaangalia deni kisheria ambapo umeweza kututolea ile katika Suratul Bakara ayatul dain, na pia deni la halali au aina za deni ambayo kama kuna deni la haja la kibiashara kama huduma, na wakati ni deni ni halali, wakati wa deni inakuwa ni halali ni wakati gani?
Naam.
Hapo tumeona katika kawaida ya mwanadamu ana zile vitu vitatu, ima kuna mambo ambayo ni ya dharura, mambo ya hajiyat na muhsanat, Na deni la haramu na wale ambao wanahusika kwenye deni ama parties in the debt na majukumu yake na masharti yake. Ila tukirudi tu pale kwenye ulizungumzia aina za deni
Na.
na ukatoa mfano kuna deni la haja ama ambapo tunachukua deni kwa sababu ya haja fulani.
Na. Yeah.
Na haja moja ambayo ipo kwa saa hii sana sana katika wanafunzi wa vyuo vikuu universities, kuna huu mkopo, niite mkopo kwa sababu mwisho huwa wanalipa, ambao unaitwa hapo nyuma umekuwa ukiitwa HELB, umekuwa na kutaka kubadilisha uwe na mfumo mpya, ingawa leo ama sijui ni jana nikisoma kotini imepigwa na chini, yani imesema huu mfumo mpya hautambuliwi kwa sababu haukupitia vile tunavyoita kwenye sheria ya nchi, yani participation, public participation now.
Na.
Tusiende kule, lakini ile tu haja ya kwamba mimi mwanafunzi nimepata fursa ya kusoma, kwa mfano kama pale University of Nairobi, ama nimechukuliwa kule baada ya KCSE na serikali nimepita, lakini sina uwezo. Je, hii kuchukua ile HELB ambayo tunaijua kwa wakati huu ili niweze kusoma ile masomo ya university, inaingia katika deni la haja?
Kuna sehemu namna kadhaa ya kupima, kuweka vipimo vya dharura na haja. For example, kunaweza kuwa kuna dharura pana kuliko mtu mwenyewe, ile inaitwa fardhu kifaya. Kwa kisheria tunaita fardhu kifaya, yaani lazima kupatikane idadi fulani ya watu ambao wana ujuzi fulani wa dharura, kiasi kwamba watu hao wasipopatikana, watu wengine wote wataingia katika madhara. Kwa hivyo inakuwa ni lazima kupatikana watu kama hao. So for example, utabibu ni dharura kwa sababu watu wasipopatikana kwenye kuweza kutibu wenzao, ile madhara itakuwa nyingi sana. Kwa hivyo lazima kupatikane watu wa idadi ya kutosha ya watu ambao wako na ujuzi wa kusaidia wengine katika hali kama hiyo. Na watu ujuzi kama huo labda haipatikani kwa hii masomo ya chini, free and compulsory, ama hii compulsory. Kuna masomo inasema ni dharura, serikali yenyewe inasema ni compulsory, ambao ni miaka 12 ya mwanzo. Sio, hiyo miaka 12 ya mwanzo ni lazima watu wasome.
Yani basic education.
Hiyo mnaita basic education. Lakini baada ya hapo nasikia hiyo si dharura, serikali yenyewe imesema si dharura kwenda university, university si dharura.
Ndio maana zinaitwa tertiary institutions.
Ni za baadaye baadaye huko yani. Umeelewa? Si dharura. Kwa hivyo asli ya university sio nini? Sio dharura. Hiyo dharura ya university tunaishikanisha na dharura ya society. Ikiwa kuna haja katika society ambayo society itadhurika kwa kukosa watu wenye ujuzi ambao wanatosheleza hiyo, basi hapo itakuwa lazima sasa, ni lazima society yenyewe ipeleke watu kule wapate hiyo ujuzi ili wakuje wasaidie hiyo society kwa hizo dharura. Kwa hivyo point one, mtu ameitwa university kufanya nini? Hiyo kitu ambayo anaenda kufanya ni dharura ambayo society inahitajia kiasi ya kwamba bila hiyo society itadhurika.
Kwa mara nyingi hizi university ni kukuja to give back. Ni skills ambazo zinakuja to give back. Tukiona hizi skills si dharura kwa society, kwa hivyo mtu aweze kujiingiza katika haramu nyingine huku kando, akikuwa akisingizia bana, mimi nimeitwa bana, lazima niende, kwa sababu survival is not based on that, ama life will not become more difficult kama mtu hajaenda huko. Si dharura wala si haja, hiyo tu ni ile kujiongezea tu za juu juu. Mtu anaweza enda kusoma the same skills somewhere else. Kwa hivyo kuliko kuingia kwa haramu ya riba, unaweza ukatafuta either njia ya kusoma bila riba au kujifundisha kitu nyingine tofauti au kujifundisha nje ya system ambayo itakuingiza katika ile loan ya riba, because nafikiri kunegotiate your way out of hizi riba ni ngumu sana.
Naam.
So
Sababu ukishachukua umechukua.
no, kabla uchukue,
Na pia labda katika upande mwingine ni kwamba tuweze kama mujtama tuweze kuwa na alternatives, eh? Kwa sababu unajua wengi wataiangalia, naam, tutaelewa sio dharura, lakini wataangalia katika ile kukuwa competitive kama Waislamu katika mujtama.
yeah.
Sasa kawa tutakuwa na alternatives ambazo zinaweza peana tuseme mikopo isiyokuwa na riba katika miasasa, na ipo moja bila kuitaja.
Tunaweza fanya, no, tunaweza ifanya iwe ni biashara.
Naam.
Tunamwambia wewe tunakusomesha kwa masharti ya kibiashara, yani tunakusomesha lakini utatupatia service. Tunakusomesha, kuna food for service, education for service. Tutakusomesha kwa sharti kwamba utatuserve hivyo. So tutakulipa mshahara, lakini tukishakusomesha kwa miaka 10 huendi popote, we sign hapa. So it's not hiyo haingii, si pesa sasa ni nini, tunapeana pesa for a future service or something. So hiyo haingii sana mpambo ya riba. Tunaweza tukakuja na structures tofauti ambazo sasa tuingiza ile kwa tutakupa pesa kidogo, wewe tupatie pesa nyingi, unaona.
Ama pia labda hizi miasasa ambazo zinafanya katika Islamic finance, zinafanya labda katika banking, ziweze kuangalia tutaita vipi products ambazo zinaweza peana mkopo, kwa mfano kama ile ambayo tunaita service ijara ambayo naam.
Sidhani, nasema yote itakuwa ni biashara. Hizi banks zote zetu tukubali, hakika wako hapo for charity. Bank is a business, they are there for profit. Wamesema hatutaki interest but they also need the profit. Maybe wakuwe na kikapu ya CSR, ile corporate social responsibility, na katika social responsibility wa prioritize ile education, alafu ama wa work na organization nyingine kama zile za wana channel funds kwa watu ambao wanahitajia education. Education yenyewe ni ya dharura, vitu kama hivyo yani. So kuna ways vile umesema, kuna njia, kuna alternatives na zinawezekana, na zingine zipo already, si ati hazipo, lakini wanakuwa na masharti yao. Si kila kitu tu wana sponsor ama wanapeana. So
Naam, zipo, lakini je, zatosheleza umma? Yaani ile kwa mfano idadi ya wanafunzi ambao kwa mwaka fulani hutaka kuingia kwenye university.
na
Ndio pia hiyo ndio huwa changamoto, unakuta zipo lakini labda haziwezi kimu ile idadi ya.
unajua nasema shida ni sijui statistics zenyewe, lakini ile kuangalia tu juu juu vitu vingi ambao watu wanaenda kusoma university pia si dharura sana kwa society, unaona. Mfano mi mwenyewe nimekuwa huko, si ndio? Na wewe, sote hapa nafikiri tumekuwa katika hizo institutions. Kuna siku nimesoma ikafika mwaka wa pili, kukasimama profesa akafunza sana kuhusu marketing, 2 hours funza, alizungumza sana mpaka leo nakumbuka hiyo lecture. It was very well delivered. Issue ni baada ya hapo nikauliza, kuna mama fulani kule nje anauza samaki barabarani, hizi vitu zote umesema, niko sure yule tukienda kumuuliza hii biashara yako nini nini, anaelewa kabisa. Kwa hivyo it's not something ambayo ni worth hiyo Pesa yote unalipia university na ni skill unaweza pata